Malengo ya hija. Ndugu zangu, mwenye akili siku zote si yule afanyaye tu lile jambo, ni yule afanyaye akataka kufika katika lile lengo lililowekewa lile jambo. Kwa mfano, falsafa ya ndoa. Wengi hatufikii kwenye ile falsafa ya ndoa. Falsafa ya kufurahi, wengi hatufikii katika ile falsafa ya kufurahi, kwa sababu tutafurahia hata kama pengine ni furaha kufurahikia dini, lakini kwa mpangilio ambao kwamba watanguana na dini. Kwa mfano, utakuta kwenye harusi tumeruhusiwa kusherekea, lakini je, sherehe zinazosherekewa zaambatana na dini? Zakubaliana na dini? Zenda mfumo wa kidini? Taban la wa alfu la. Yani weza kutoa challenge na tahadi, utajiwe kuna harusi ambayo kwamba ilikuwa haina mukhalafa dinian, haina matatizo ya kidini, haina makosa ya kidini, hakuna kukosewa dini ndani yake. Sasa ile ndo unaambiwa lile jambo halikupatikana falsafa yake. Swala ina falsafa yake, saumu ina falsafa yake, zaka zina falsafa yake. Na ndio kaona Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, lengo ni kumsaidia ule maskini afurahi, lakini wewe utamsaidia na huku mpe maneno makali na huku kumkejeli, imekuwa haikupatikana ile falsafa ya kusaidia. Kadhalika na hija nayo ina falsafa yake. Hija ni moja katika zile nguzo zilowekwa za nguzo tano za Kiislamu alizitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamu sala wa ita'u zakah wa saumu ramadhan wa hajjul baiti in istata'ta. Ila hija ni kama saumu, ni kwa awezaye, kinyume na swala. Kinyume na swala, swala ni nguzo ambayo haiwezi kuanguka kwa namna yoyote maadamu akili unayo. Muislamu aweza akawa ana shahada na swala tu, hakujaliwa kutoa zaka, hakujaliwa kufunga, hakujaliwa kwenda hija, na Uislamu wake kawa kamili. Hizi nguzo tatu utaziona zote zina uwezo kwa awezaye, lakini makamio na hatari ya yule atakayekuweza asitekeleze kwa ule uwezo alopewa na Mwenyezi Mungu ni mabaya zaidi. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, man istataa an yahujja, atakayekuwa na uwezo wa kwenda kuhiji, falam yahuj, na asihiji, falyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan, ajitafutie yeye dini atakayokufa nayo. Lakini kama kwenye Uislamu hana haja nao, hana haja afe ni Muislamu, kwa sababu kama ulikuwa una haja ufe na wewe ni Muislamu ungetekeleza nguzo kama hini. Hija Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani. Uzuri wa hizi nguzo zote tano zimetajwa ndani ya Qur'ani, na moja katika hija iliyotajwa ni nguzo ya hija alipozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Na aya nyingine akatwambia walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Walillahi ala nnasi, yani Mwenyezi Mungu amewalazimishia watu kwenda kuhiji, lakini kwa anayeweza. Sasa ilipokuwa Mwenyezi Mungu ametulazimisha hii hija, lakini akaelezea kwamba hija ina manufaa, akasemaje? Liyashhadu manafi'a lahum, Ili wapate washuhudie manufaa yaliyowekewa kwao kwetu sisi. Kuna manufaa yamewekwa kwetu sisi katika hija. Sasa anayekwenda hija asiyashuhudie, manake Mwenyezi Mungu kama atuambia, mwatakao kwenda hija, jueni mkenda huko kuna manufaa mwataka muyashuhudilie, na kitu chenye kushuhudiliwa ni kitu ambacho kwamba chaonekana ayanan. Kila alokwenda hija abidi ajiulize, niliwahi kuona manufaa ya hija? Au wewe manufaa yako ni kuona yale majumba? Au manufaa yako wewe ni kuona tu watu wamevaa nguo nyeupe? Manafia ni jamu ya manfaa, yani manufaa mengi sana ambayo kwamba yapatikana ndani ya hija. Hija yatuonesha sisi kwamba at-tauhid wa tajarrudu lillah, kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na wewe kujipwekesha, ujivue na kila jambo, ubaki ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Manake hija ni amali ambazo kwamba wewe ukizifanya utazifanya kwamba Mungu ametaka mimi nifanye. Kwa nini nifanye hivi? Mungu ametaka. Kwa nini utembee namna hii? Mungu ametaka. Kwa nini nisile hichi? Mungu ametaka. Kwa nini nisivae hivi? Mungu ametaka. At-tajarrudu lillah, ujivue wewe mpaka ubaki wewe ni wa Mungu tu, uyatembea kimungu Mungu. Mungu ndo ataka namna hiyo. At-tauhidul khalis, kumpekesha Mwenyezi al-khalis, kumpekesha Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Utaiacha dunia, zile alikuwa umezizoea uziache, zile alikuwa uzipenda uziache, zile alikuwa ukizifurahikia ziache. Kwa nini? Basi Mungu ataka namna hiyo. Anayehiji dunia yuiweka nyuma ya maungo yake na lile pambo la dunia, fai mafuta mazuri, fai kula vizuri, yani kula ambavyo vanukia vizuri, hufai kuvaa utakacho, hufai kufanya utakalo, ufanye lile uloruhusiwa tu na sharia kwa ile limit ya zile siku ambazo kwamba wewe umeingia katika ibada ya hija. Na wewe iwe saa zote ukiwa kwenye hija kazi yako ni kumwambia Mwenyezi Mungu labbaik Allahumma labbaik, maana yake nakuitika baada ya mwitiko. Naam ya Rabbi, mimi nakuitika, mimi nakusikiliza. Maana labbaik Allahumma labbaik, yani nakuitika baada ya kukuitika, kama kumwambia sawa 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 sawa, kila ukiitwa naam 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 naam, ndio maana labbaik Allahumma labbaik. Yani mimi nakuitika wewe tu, kazi yangu kukuitika wewe. Kuanzia unapotia nia wewe, kazi yako ni kumuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii yaonesha kwamba wewe watangaza kwamba uko tayari kufuata, tena kufuata kulokamilika, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika hija yatufundisha almusawa baina albashar, kwamba sisi binadamu ni sisi wenyewe twajitofautisha, lakini asili tuko sawa. Na dalili, hata ukawa wewe una wamiliki ulimwengu, kilokatazwa na kwako kimekatazwa, kiloruhusiwa na kwako kimeruhusiwa. Maadamu umeingia katika amali ya hija, huambiwi hao matajiri lazima wamezoea kula sijui vanilla, strawberry, hizi na harufu usile. Chochote chenye kikusudiwao ile harufu yake kwa uzuri wa ile harufu hakifai, kimekatazwa. Seme bwana, mimi siwezi kutembea bila chupi, utajipanga. Hakuna wewe umezoea chupi, wala wewe umezoea underwear, wala umezoea suruali, nyote mtavaa Nguo ambazo kwamba hazina mzunguko wa kushonwa. Ingawa tutakuelezea ishara kwa nini uambiwe vua. Kuna ishara ambazo tutazielezea. Je, lengo ni uvue hizi nguo ulizozizoea au? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, lakini kisha akasema walibasu taqwa. Mungu ametuwekea vazi hili na wingi mahodari kuchagua vazi hili la kuvaa kanzu kila aina ya rangi, suruali kila aina ya rangi, kila aina mishono, lakini akasemaje? Walibasu taqwa dhalika khair. Kuna navazi Mungu ameliita libasu taqwa, vazi la kumwogopa Mwenyezi Mungu. Je, vazi kama hili sisi twalijua umuhimu wake? Twalijua uzuri wake? Twalijua utukufu wake? Tushawahi kushonesha? Au sisi tumezoea kuvaa mavazi haya na kuchagua vitambara tuvipendavyo? Ndugu zangu, wengi sisi tuna hamu ya kusafisha hizi nguo hizi zikichafuka, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, ruba ash'atha aghbara dhi timraini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la barra. Henda mtu akawa amevaa nguo chafu, ye mwenyewe hajaoga, na wiki hajaoga, akikusimamia utamfukuza kwa ile harufu mbaya, lakini kwa Mwenyezi Mungu lao akisema jambo la barahu, Mungu amsikiliza, kwa sababu hana nguo zile uzijuazo wewe kwamba hizi ni nguo nzuri, lakini amevaa nguo walibasu taqwa dhalika khair. Umeona? Sasa haiwezekani kuwa tumewekewa tu sisi tuvue nguo, ukaambia haya sasa vueni nguo, hasa wanaume, haya kila alovaa suruali vua, bado haitoshi, una chupi toa. Je, lengo ni kuwa tubaki hatuna machupi basi tu yau yau? Manake mtu alozoea suruali kumvalisha kikoi kazi, umvalishe kikoi tu kazi, haje umvalishe ihramu, hakuizoea. Mtu alozoea mafulana na matshirt na yoyo, ndio mwambie haya sasa vua hizo shughuli. Je, kunao mawaraa dhalika, kunao siri iliyofichamana ndani ya tuvue hizi? Na ndiyo leo tutaka tuzungumzie hayo. Kuna riwaya, tusiangalie hii riwaya imepokewa na watu gani, tuangalie maelezo yaelezea nini, henda tukapata faida katika maelezo kama haya. Kuna baadhi ya maelezo yanaelezea kwamba kuna bwana mmoja alikiitwa Shibli. Huyu Shibli aliwahi kwenda kuhiji, alikuwa wakati wa al-Imam Ali Zain al-Abidin. Zain al-Abidin huyu, kuna watu ukitaja Sayyidina Ali, ukimtaja Sayyidina al-Hasan, Sayyidina al-Hussein, Ali Zain al-Abidin, ukimtaja Muhammad al-Baqir, ukimtaja Jaafar as-Sadiq, hukwambia wewe Shia. La, hawa ni wanazuoni walobobea katika Ahli Sunna. Wengine ndio walimu zake Imam Abu Hanifa. Sasa huyo al-Imam Ali Zain al-Abidin alikiitwa As-Sajjad kwa sababu alikuwa akisujudu sana, alikiswali kila usiku rakaa 1000 kila usiku.
Aliporudi kutoka hija, kwa kuwa al-Imam Ali Zain al-Abidina alipokea ile hija kutoka kwa babake Sayyidina al-Hussein, na Sayyidina al-Hussein alipokea kwa babake Sayyidina Ali bin Abi Talib, na Sayyidina Ali alipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajua hii ni hija ina roho, badala kusimamisha hizi nguzo za dhahir, kuna ndani yake kuna siri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alielezea natija ya hija akasema, man hajja falam yarfutha walam yafsuqa rajaa ka yaumi waladathu ummuhu, atakayekuhiji hija ya kisawasawa, atakayekuhiji hija ya kisawasawa, manake hakufanya upumbavu, hakufanya upuzi. Yani kukapatikana mambo matatu. Kwanza, ikhlasul qasdi lillahi liwajhi llah, lengo ni kuenda hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si watu wa kuitia alhaji. Kuna baadhi ya watu miskini na yeye atamani tu aitwe haji. Kwa hata kuna mmoja alikuwa kwa akisema alhaji ni alohiji mara moja, mimi nimehiji mara mbili, kwa hiyo mimi ni hajain. Kaambia na yule alohiji mara tatu ataitwa hujuji. Umeona, hata jina anaona hujampandisha cheo ukimwita haji. Haji alhaji, akwambia alhaji ni yule aliyokwenda mara moja, mimi nimeenda mara ngapi? Mara mbili. Sasa mimi niite hajain. Mwambia na yule aliyokwenda mara nyingi sasa ataitwaje? Hujuji. La, wewe ikhlasul qasdi. Sikiza kwa makini wewe utakao kwenda hija, mambo matatu muhimu uwe nayo haya. Kwanza, ikhlasul qasdi liwajhi llah, lengo iwe huendi hija ila ni kwa ajili ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu basi. Ya pili, an yakuna min mali haramin, min mali halalin, an yakuna min mali halalin, hakikisha wenda hija mali ya halali, halalan sirfa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mungu hataki pesa zako za haramu. Wewe ukiwa wenda, ukiwa kupeleka mtu shauri yake, kama yeye ni haramu ni yeye, wewe nenda tu, sema fulani bwana yule amenipeleka mimi Maka, lakini sijui wafanya biashara gani, watakiani wewe. Wewe ukiwa unataka kwenda wewe, hakikisha usende ila kutumia mali ya halali. Ya tatu, an la yartakiba ma'siyatan min awwal al-ihrami ila an yatahallala, usifanye makosa yoyote kuanzia ukihirimia hija mpaka umalize. Hakikisha katika hukusengenya, hukudharau. Na katika makosa makubwa yanayofanyika kwa wanaokwenda umra na hija ni kumuona mtu yofanya mambo ambayo sio, sema ati naye huyo amekuya hija. Henda wewe kwa kumdharau yeye, yeye akatakabaliwa, wewe ukarudishwa hija yako. Usimjaji mtu ukiwa kule wewe, usimjaji. Umeona watu ukisiana kwenye Alkaba, wewe wate wamekuja kwako, enda Maka umwendea nani? Mbona wewe uingilia watu wale, hata jina wajua waitwa nani? Wafdur Rahman, wageni wa nani? Hamwayui Athmani. Kuna mbili hapa, sisi original ni ipi? Wageni wa nani? Wa Allah. Sasa muate mtu na Mola wake, usimuingilie. Wajua kuna watu wengine mashallah henda Maka hawasengenyi, lakini hudharau wale wanaotufu. Mwana mtu angalia fanyia sampuli sampuli, ndo akaambiwa someni, angalia mambo ni yale. Henda ule muona sampuli sampuli, lakini kumbe amekuja na moyo wa muadhimisha Mungu kuliko moyo wako unaodharau binadamu. Sasa hakikisha ukitaka hija yako iwe makbula, ile hija ambayo kwamba hajjun mabrur. Mtume swalla sallam amesema hajjun mabrur laysa lahu jazaan illa aljanna, hija mabrur haina malipo ila ni kuingia peponi tu. Nikamilishe hizi sharti tatu. Ya kwanza ikhlasul qasdi lillah, malengo iwe ni Mwenyezi Mungu. Ya pili ni iwe kwa mali ya halali. Ya tatu usifanye maasi kuanzia ukihirimia mpaka umalize. Watu ukiwatajia maasi huona nkuzini, nkujepa.
Maasi hata kumdharau mwenzako au kumdhania mwenzako mabaya. Watu wako hija wale uteza karata, watu wako hija, watu wako Arafa. Arafa siku tukufu, leo vuta sigara, watakiani wewe Arafa yako? Kama uko Arafa, manake Arafa hata huku kwetu kuna mahoteli, kuna Arafa, kuna Mina, kuna Muzdalifa, utakwenda kuwakuta Waislamu na wasio Waislamu. Arafa ile ni ya Mungu, khalisa ni ya Mungu. Waatie waja na Mungu wao, usijaji watu. Sikia bwana, mwanao kwenda hija, Mungu awapeleke salama, lakini tahadhari kumjaji mtu, kumhukumu mtu au kumdharau mtu. Sasa Al-Imam Ali Zain al-Abidina alitaka kumfahamisha huyu Ashibli maana ya hija iliyokuwa ya juu sana, na sisi tuyasikilize haya maana, henda tukanufaika kwa moja au kwa njia moja au njia nyingine. Al-Imam Ali Zain al-Abidina alimuuliza Ashibli alipokwenda yeye hija, aliporudi akaonana na Shibli akamuuliza, ya Shibli, hajata ya Shibli, umewahi kuhiji? Akamwambia naam yabna Rasulillah, ndio alhamdulillah amewahi kwenda kuhiji. Asikiza sikiza haya masuala, wewe kweli umekwenda kuhiji au umekwenda Maka? Manake kuna kwenda kuhiji na kuna kwenda Maka. Akamuuliza swala la kwanza, anazalta almiqata, je, ulikwenda mikati? Mikati yoyote endao hija lazima atapitia mikati. Mikati ni nini? Mikati ni bordering, boda zile zimewekwa. Tuseme hii ni Maka, hii ni Maka. Kuna watu watakuja upande huu, kuna watu watakuja upande huu, kuna watu watakuja upande huu, kuna watu watakuja huyu. Sasa hii ni hii meza hii, anayekuja kwa huku mikati yake ni hii, anayekuja kwa huku mikati yake ni hii, anayekuja kwa huku mikati yake ni hiyo, anayekuja wakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliweka, alitaja haswa mahala fulani watu fulani, kisha akasema hunna la hunna, hizi boda tulizozitaja za hao tuliowataja, waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna, na yoyote ambaye hatukumtaja lakini atakuja kupitia hapo, mpaka wake ni huo. Kwa mfano wewe waja kutoka Uingereza wenda Tanzania, lakini ndege yako itashuka Nairobi, tutakwambia boda yako ni wapi? Nairobi. Mwanzo lazima ushuke Nairobi. Sasa wewe si mtu wa wewe hukuja Kenya lakini umepitia kwa Kenya, lazima upitie boda ya Kenya, si lazima? Sema wewe mimi sitaki bwana, pasipoti yangu msigongeshe hapa, mimi ndo Tanzania. Lakini umepita kwa Kenya. Sasa sisi boda, sisi mikati yetu na Masri twatofautiana na Egypt, lakini sasa wewe umechukua ndege ya Egyptian Airline, ndege mwanzo itakwenda wapi? Egypt, kisha itoke Egypt iende Jeddah. Sasa wewe mikati yako haiwi tena ya Kenya, itakuwa ya watu gani? Ma Egyptian. Sisi kawaida mikati yetu ni ya Lamlam, kwa sababu mikati iliyokuwa karibu sisi ni ya Lamlam. Ya Lamlam ni sisi watu wa kutoka Maka, watu wa kutoka Riyadh, ndio mikati yetu ya karibu. Lakini umechukua ndege mathalan kutoka Nairobi badala kwenda Jeddah, Nairobi Madina, mikati yako itakuwa ni ya watu wa Madina, Dhul Hulaifa ambao sasa inajulikana Abyar Ali. Sema mimi mikati yangu ya kule. Wewe madamu utatokea Madina lazima uhirimie Abyar Ali. Tutakuja tuzungumzie kwa makini hii ni nukta, lakini nitaka kujua tu kwamba tufahamu hichi kilima cha nini? Kilima cha nini? Mikati. Miqat yani ni boda zilowekwa za mtu kuhirimia kwa ibada ya hija. Sasa kawaida wanaosafiri wakifika kwenye ndege henda wakatangaziwa, haya, unajua sisi hasa watu wa Kenya, Tanzania, Uganda twafaa kuhirimia Madinatul Hujjaj, Matarul Hujjaj, airport ile ya mahujaji ile iko sawa na nini?
Na mikati ya kwetu ya Lamlam. Lakini watu huhirimishwa mapema, sawa, kutoka shakani, hakuna neno. Mtatakaziwa pale ndegeni, haya jamani, ni vueni nguo. Sasa sisi tupatakapo ni hapa hapa atakapomweleza anazalta minal miqati, je, ulikwenda kwenye mikati kwa ajili ya kuhirimia? Watajarradta anil makhit an makhiti thiyabi, je, uliweza kuvua nguo kwa ajili uvae ihramu? Kuna nguo zaitwa ihramu, na yatakayeeleweke, si lazima uvae nguo nyeupe, lakini ni uzuri uvae nguo nyeupe. Lakini wewe ukatoa design ukasema mimi mara nini nitakwenda na ihramu ya buluu, watakuwa kioja, lakini haina, huwezi kumwambia mtu yeye haisihi. La, uzuri uvae nguo nyeupe. Je, ulioga? Manake ni sunna kabla ya kuhirimia, mwanzo uoge, uoge kwa ajili ya kuhirimia. Sasa je, ulioga? Je, ulivua nguo? Je, ulivaa ihramu? Bila shaka kajibu ndio. Si kila ndio hija huvua nguo akitaka kuhirimia, akavaa, huoga, akatiania, akavaa nguo, ndio akahirimia. Tahadhari usije ukahirimia kabla hujavaa nguo, utapewa penalty. Sio wewe utie nia. Kutia nia maana yake ni nini? Kusema sasa nimeingia katika amali ya hija, au sasa nimeingia katika amali ya umra, na wewe bado hujavua, hata kama imebakia chupi, una penalty. Mwanzo vua. Waweza kutia nia uko tupu, waweza, lakini vua, vua, kaoge kwa ajili ya kuhirimia. Ukisha kuoga jipake mafuta, haina neno mwilini, ha? Tia kama una zidude zako zile za makwapa, ni spray, ni ile roll-on, tia vizuri, sio kanukisha watu papa. Sawa, tia mafuta na epuka mafuta ambayo kwamba yatabakisha athari, kama haya mafuta mazito yale unahitaji Hollywood yale. Kisha ndio vaa nguo. Japokuwa wewe ukivaa ile nguo si mwili wako wanukia vizuri, yaweza kuwa ile nguo ikawa imefanya nini? Yanukia. Ikiwa ile nguo itashika ile harufu ya mwili mzuri, hakikisha ukiiondoa usivae tena ile. Lakini hakuna kukaa nazo sana. Kama sisi huku tukitoka mwanzo watu watafanya umra. Wakifanya umra ni siku moja tu, kwenda msikitini akatufu, akimaliza akaswali raka mbili, akimaliza akaenda kasai, akimaliza ule amemaliza umra. Umra saa robo, haitukui muda wa saa moja mpaka masaa mawili ushamaliza, kwisha. Sasa suala lilikuwa hapa, akamwambia ulikwenda mikati uliponuia kwamba mimi navua hizi nguo, kwa nini wavua? Haifai bwana. Je, ulinuilia kuvua kila nguo ya maasia? Tusikize wale tulokwenda hija na tutakao kwenda. Lengo si uvue hii nguo hii, kwamba kama hii nguo mimi nikivua na natakiwa nivue kwa ajili ya hija, basi kwanza natakiwa kuna nguo ya maasia mimi nimeivaa. Umeteta na mtu, ni nguo ya maasia. Ulimkosea mtu, ulimtukana mtu, ulimdharau mtu, ulimnyanyasa mtu, ulimpokonya mtu, ulimtishia mtu, ni nguo ya maasia. Kabla hujavua hii, mwanzo vua hiyo. Umesikia swala hilo? Wengi tumekwenda hija, lakini tumekwenda kwa hali kama hii, tunataka turudi tena. Muulize swali, ulikwenda mikati? Ulivua nguo kwamba unataka kuoga ili uvae nguo za kuhirimia? Je, ulivua nguo ya masia na ukavaa nguo ya taa? Je, ulipooga kwa ajili ya kuhirimia ulioga kuondosha uchafu mwilini au ulioga kuondosha uchafu moyoni? Unaona? Umeona masuala hayo? Usioge kuondosha uchafu mwilini, oga kuondosha uchafu moyoni, uchafu wa unafiki, uchafu wa dharau, uchafu wa kupenda Mambo yasotakiwa, uchafu wa umbea, uchafu wa usabasi, uchafu wa kusengenya. Je, aulizwa ulioga kwa nia hiyo wewe? Ulioga kwa nia ya kuwa wewe wajitakasa na kila aina ya dhambi? Kala la, sikufanya namna hiyo. Sasa wewe umevua nguo gani wewe? Mimi ninavua suruale na shati, mimi ninavua shuga, ninavua buibui. Lengo si nguo hizo, hizo tu zikukumbushe kwamba kuna malengo. Hukuoga kwa nia ya kujitahirisha na kila unafiki na kila ufasiki na kila umbea na kila usabasi na kila kusengenya na kila utesi. Lengo si kuoga wewe ujisafishe na shampoo, safisha moyo wako. Al-Imam Zainul Abidin akamwambia Shibli, ikiwa wewe hukufanya haya, fama nazalta almiqati, hujaenda miqati, umekwenda tu sehemu basi. Wala tajarradta an makhiti thiyab, wala hujavua nguo, bado umevaa vile vile. Wewe nalo alofanya tawafu na kanzu zake sawa sawa. Wala iktasalta, wala hujaoga, kwa sababu lengo si uoge ujitie shampoo na conditioner na nini. Ile siku hizi watu hata hawatumii tena ile sabuni ya mapande, hutumia body wash, sio? Yaitwaje ile? Ndio, awe na wewe kama mimi hutumii body wash ile. Kuna sabuni kama shampoo ukaoga. Kuna body wash Maulana, sio? Lengo si kusafisha na hiyo, lengo ni kusafisha na madhambi, lengo ni kusafisha na kibri, lengo ni kujisafisha na kuona, lengo ni kujisafisha na kujigamba, lengo ni kujisafisha na kudharau.